Begi vipi?
Kama kawaida ndugu yangu.
Kama kaa.
Shwari.
Ba pole mwanangu, nilisikia umepata matatizo mwanangu. Mimi mwenyewe sikuwepo, nilienda hivi Morogoro kwenye mashamba ya mpunga kule Afaza. Nenda kusimamia, ila nimesikia habari zako kama kuna matatizo ulipata ndugu yangu. Kikubwa kilikuwa kipi?
Ndugu yangu. Mambo tu ya Kiswahili. Unajua katika hapa na pale wakanipiga chuma.
Ndio. Da pole kaka.
Asante kaka.
Basi poa, mimi naingia kata hapa, kuna game hapa cha ndimu tena kuliwasha kidogo. Sasa unajua zile mambo yetu, mimi sijaacha bado mambo yetu haya ndugu yangu.
Ah,
Ondoke.
yani afya yangu ingekuwa inaruhusu, ingekuwa inaruhusu tungeenda wote.
Ndio kaka. Yeah. Basi poa mwanangu, Mungu atakusimamia.
Oh, kuweni makini huko, mrudi na mbuzi huko.
Usiwaze, unajua hapa mpira umelala hapa.
Ah, basi poa ndugu yangu. Haina noma.
Sikia ndugu yangu, najua wewe sio ambaye umefanya, najua yote ni mimi ambaye nimesababisha, na usijali, nitakusaidia na kila kitu kitakaa sawa. Lakini bro, hakuna cha lakini, mimi nitakusaidia na kila kitu kitaenda sawa sawa. Usijali ndugu yangu, sawa sawa.
Maila,
Be.
ulisema unanipenda eh?
Ndio nakupenda. Tena nakupenda sana tu. Kwa nini unauliza hivyo?
Sijauliza kwa ubaya, nimeuliza nilikuwa nataka tu kujua kwa sababu nilikuwa nahitaji kujua kwamba una mpango gani kuhusu mahusiano yetu.
Wewe ndio mwanaume na ndio kichwa cha familia. Kwa hiyo kuhusu mpango wa mahusiano yetu, wewe ndio unajua. Kila kitu nakuachia wewe. Mimi nipo tayari na kusikiliza wewe tu.
Sawa, sasa siombei mabaya lakini sisi ni binadamu. Inaweza ikashikuta likatokea tatizo lolote kubwa nikashindwa pa kukimbilia wapi. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji nipajue nyumbani kwenu.
Kuhusu nyumbani, ondoa shaka. Mimi nitakupeleka. Lakini naomba usiniache. Nakupenda sana. Ukiniacha nitaumia.
Sasa nikuache na mwachia nani? Na kivipi yani naanzaje kukuacha?
Kweli?
Nakupenda.
Nakupenda zaidi.
Mkubwa.
Mwanampotevu huyo.
Hold hapo.
Karibu.
Ah, shikamoo.
Marahaba, habari za utokako?
Ah, salama tu. Nimesikia umeniita baba mkubwa.
Wewe kuja kwangu hapa mpaka upigiwe simu, niwe nakuita ndo nakuja.
Hamna bi mkubwa, si unajua kazi zinabana, kazi zenyewe za bodaboda hizi mabosi nao wagumu hao.
Sawa, sasa kuna mahali nilikuwa naomba kesho asubuhi unipeleke.
Ah, bi mkubwa bwana. Mimi nikajua umeniambia jambo la maana umeniitia hapa, kumbe jambo lenyewe ndio hilo. Sasa dogo janja hapa Mabegi anafanya kazi gani hapa? Eh? Mimi kuna kazi za watu bi mkubwa kwa mkataba na daiwa hesabu mimi. Mimi nikajua umeniitia hapa dili la hela kidogo angalau nitabalance kule hata hesabu.
Sasa wewe ni mwanangu, Mabegi ni mwanangu. Mabegi nimemuona ila nikaona nikuambie wewe.
Sawa, hata kama lakini haya sawa, nimekusikia. Wapi tena?
Kesho utakapokuja nitakuelewesha ni wapi tunaelekea.
Haya, sawa, ndio hicho ndugu mkubwa.
Ndio hicho tu, sina jambo lingine.
Haya bana fresh, ngoja mimi niwahi kwenye harakati huko, si unajua tena load tena. Maana jua likizama tu kazi hamna.
Sawa.
Haya.
Haya.
Kesho basi.
Haya, sawa.
Tina, mimi nimekuita mshikaji wangu na kipengele kweli yani.
Abe. Kipengele gani tena na wewe uishi vipengele?
Kuhusu mtoto nani Kendi. Kendi mimi nampenda kichizi, yani nampenda vibaya, afu yule shoga yako, hebu ongea naye basi, mimi nataka nikae pale.
Wewe yule si shemeji yako wewe?
Huyu ndugu yangu mwenyewe anaelewa yani. Yaani kaingilia kati tu, lakini mimi mtoto mimi namkubali kitambo yani.
Na vipi huyo rafiki yako akija kugundua?
Sasa naye ongea naye kwanza, mimi nataka niishi pale.
Sidhani kama ni ishu nyepesi, lakini nitajaribu kuongea naye.
Jaribu basi, au wewe fanya hivyo, useme unajaribu bana.
Sawa, ndio hivyo nitajaribu.
Poa. Fresh basi.
Haya, poa.
Poa.
Nyosha moja kwa moja mbele kule, nyosha. Shangazi. Shangazi.
Abe.
Sasa hivi.
Salama, jambo.
Sawa, shikamoo.
Marhaba.
Samahani, nilikuja jana kumwangalia Mabegi, nilisikia amepata matatizo. Sasa jana nimekuja pale sikumkuta mtu nyumbani. Sasa sijui anaendeleaje.
Taarifa za mgonjwa unaniulizia hapa njiani barabarani, wakati yule ni rafiki yako.
Jana nilikuja, sasa nyumbani sijamuona mtu yoyote, kwa hiyo kutokana na yote tumekutana hapa na nikaamua bwana nikuulize tu.
Yaani siwezi kufanya hivyo kwa sababu yule ni rafiki yako. Urafiki gani huu wa kutafutana barabarani ndio unaanza kuniulizia taarifa zake? Anaumwa sijakuona pale nyumbani. Sasa hivi unaniita hapa njiani nikajua unanitia kitu cha maana. Hebu acha kunipotezea muda mimi. Hapana urafiki wa namna hiyo. Hebu acha kuniuliza mambo ya hivyo. Achana na mimi kabisa. Sitaki kusikia hizo habari. Shemeji bwana, mimi nimekuita hapa. Kuna tatizo limetokea.
Tatizo gani tena?
Tatizo lenyewe ni kumhusu ndugu yako Maroba.
Amefanyaje?
Ndugu yako Maroba bwana, jana alinifuata. Akaniambia kwamba yeye alikuwa anamhitaji Kendi kimapenzi. Kasema kwamba amemfuata yeye binafsi yake akamkatalia. Kwa hiyo kaona atumie njia ya kunifuata mimi niende nikamwambie. Kwa hiyo nikaona hii ni tatizo, nikaona nikuite nikuelezee wewe.
Hivi unajua unachokiongea?
Ndio.
Unakielewa kabisa? Umenitoa mbali, umenipotezea muda. Tena umeanza na tension kubwa eti oh, kuna tatizo sijui nini, unakuja kuniambia vitu havieleweki. Inawezekana vipi ndugu yangu amtongoze shemeji yake?
Huniamini au?
Hivi wewe unakielewa unachokiongea? Lakini
Basi kama hauoni tatizo nisamee mimi, maana mimi nikafikiri ni tatizo ndio maana nikakuita nikueleze. Kama unaona kwako ni upumbavu, basi shauri yako.
Nisikize sasa kwa makini. Watu kama nyinyi ndio wachonganishi. Unachokitaka umekikosa. Naomba usinipotezee muda wangu kuniambia vitu kama hivi vya kipumbavu siku nyingine. Siwezi kuja mimi. Tena kama unanipigia simu, niite kwenye jambo la kueleweka, la sivyo simu zako nitakuwa hata sipokei. Tuelewane. Hey.
Da mwanangu, jana si nilikuja mtaani kwako. Nilikuja kukuona, si unajua? Sasa nimekutana na bibi mkubwa wako, si shangazi yako mwanangu, kaniwasha moto kinyama, nikaongea vitu kibao yani.
Ah, yule tena. Ina mambo kale hujamzoea. Yaani kikubwa wewe ni kumzoea maneno yake kwa sababu ameshazoea. Ulikuja saa ngapi?
Nilikuja kama mida saa 9 hivi. Ushaona, kwa sababu nilikuja nyumbani kwenu pale sijamkuta mtu. Sasa nikawa nasepa nikakutana na njiani. Nikamsalimia fresh, nikamuulizia Mabegi yanaendeleaje? Ikawa noma yani. Si unajua? Yaani wewe baada uje nyumbani unakuja kuniambia wewe, mpaka nikawa najao yani. Da.
Ah, ila kikubwa nashukuru kwa kuja kuniona. Na sio wewe, wamekuja wengi. Yaani mnanipa moyo kwamba naamini nina company kubwa.
Ishi kubwa nini kwani ulikuwa unasumbuliwa na nini labda?
Ah, ndugu yangu, havizungumziki. Masuala ya Kiswahili tunajua tena hapa na pale nini. Watu wana chuki zao binafsi.
Sema shukuru Mungu anaendelea vizuri. Shukuru Mungu. Alafu unajua ukijala kuna ligi inabidi ianze ujue. Kwa hiyo tufanye mpango tukapige matizi.
Ah.
Ah.
Kumbe bado unayo humo kwenye mambo yetu haya.
Ah. Sasa kuna maisha yenyewe, kuna maisha gani sasa?
Ah.
Inabidi tukapige matizi kule. Si unajua muda mrefu hatujapiga matizi. Naweza kaanza ligi afu kaja kupata namba kaja kuzingua.
Basi poa, mimi sasa hivi niko fresh. Yaani nakuhakikishia lazima tuingie.
Mkuu, naona hili swala linazidi kuwa gumu. Maana huyu mtu mwenyewe nimemsubiri hadi sasa hajafika. Na nikijaribu kumpigia simu yake hapatikani.
Usijali kuhusu hilo. Nitakuelekeza cha kufanya. Na hili jambo litaisha.
Izambe.
Oh, zambe.